Wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah ambaye ametuwezesha tena ikawa tumefika sehemu kama hii. Si ujanja wetu bali ni uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lau asingelitaka Allah sisi kufika hapa, basi hakuna yeyote ambaye angeweza kufika sehemu kama hii. Tunaendelea kukumbushana, na leo ni siku ya tatu tunakumbushana juu ya swala. Na kwa nini tuendelee na hii mada sana? Tunaendelea na hii mada ama ninawafikishia ujumbe kama huu kwa sababu ni kitu ambacho mwanadamu ama Muislamu ni lazima afanye bidii kutekeleza kitu kama hichi, kwa sababu atakaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, ndio kitu cha kwanza ambacho atakwenda kuulizwa mwanadamu. Na ndio maana tumeona tuendelee na mada kama hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amemleta lengo kutufundisha yale ambayo yafaa sisi kuyafanya na kujitenga na yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Hadithi Mtume ametukumbusha ama ametueleza, kuna kitu ametueleza, amewaambia maswahaba, lakini kuwaelezea maswahaba anatufundisha sisi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masala ya swala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Huraira amesema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume yaqulu, akisema. Abi Huraira anaeleza kile alichokisikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye Abi Huraira akaeleza kile ambacho Bwana Mtume amekwenda kukisema. Mtume amesema nini? Amesema, Abi Huraira anasema Mtume anasema, araaitum, je, mwaonaje, lau anna naharan bibabi ahadikum, lau mto utakuwa mbele ya mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrati, yani mto huo uko mbele ya mlango wa mmoja wenu, halafu huyo mmoja wenu anaoga kutokamana na mto huo kila siku mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'un, je, kutabakia kutokamana na uchafu wake kitu chochote? Yule ambaye mbele ya mlango wa nyumba yake kuna mto wa maji, na mtu huyu kila siku anatoka anaoga kwenye mto kama ule. Sasa Mtume anauliza, je, huyu mmoja wenu ambaye anaoga kila siku mara tano kwa mto huo, je, kutabakia Uchafu wowote, atabakiwa na uchafu wowote ama kwenye mwili wake kutabakia kitu chochote? Qalu la yabqa min daranihi. Mtume alipowauliza swali kama hilo, maswahaba wakasema hakutobakia uchafu wowote, hakuna uchafu wote ambao utabakia kwa mwili wake, hakuna uchafu utakaobakia kwake yeye. Ina maana ikiwa mtu kama huyu anaoga kila siku mara tano kwa siku, anaoga mara tano, basi hakuna uchafu ambao utabakia kwake yeye. Qala fadhalika mathalu salawati alkhamsi, basi mfano huo ni mfano wa swala tano. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anafuta madhambi kwa hizo swala tano. Ikiwa Muislamu kwa siku ataswali swala tano kuanzia alfajiri mpaka ifike ishai, kwamba mtu huyu ametekeleza kila siku anaswali swala tano kwa ukamilifu, tena kwa wakati. Bwana Mtume anasema ikiwa mtu ataswali swala tano, basi Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile swala tano zinafuta yale makosa yake. Yaani kila anapotekeleza Allah hujalia zile swala ambazo kwamba anaswali, basi yale makosa huwa yanaondoshwa, yanafutwa, kwa sababu anakwenda kutekeleza swala tano kwa ukamilifu. Na huu ni mfano ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameupiga kuwapigia maswahaba, akachukua swala tano akazipigia mfano wa mto. Kwa hiyo ule mto ambao watu wataoga ama mmoja wenu ataoga kila siku aoge mara tano, ina maana mtu kama huyu hakuna uchafu ambao utabakia kwake yeye, na anapotembea huwa anapendeza, kuna nuru ambao yaonekana kwake yeye, kwa sababu mwili wake kila wakati ni msafi, kwa sababu anafanya jambo kama hili akijua Uislamu unataka usafi. Kwa hiyo ina maana kule kuoga mara tano kila siku hakuna uchafu ambao utabakia kwa mtu kama huyu. Sasa Mtume anapiga mfano wa swala tano na mto. Ina maana Muislamu ikiwa ataoga, ataswali vipindi vitano, ataswali faradhi tano, yani swala tano kwa siku, kila siku ile anaswali, basi Allah subhanahu wa ta'ala madhambi ya mtu kama huyu huwa anafuta. Na jana tumesema kwamba yeyote ambaye ataswali adhuhuri na afanye makosa hapa katikati, halafu aswali yeye alasiri, akiswali alasiri lile kosa ambalo amelifanya hapa katikati, kati ya adhuhuri na alasiri, Allah inakuwa ni mwenye kumfutia ikiwa ni kosa ambalo kwamba si kubwa. Na yeyote ambaye kwamba ataswali alasiri na afanye makosa mpaka magharibi, ikafika magharibi akaswali, basi kule kuswali magharibi yale makosa ambayo amefanya hapa katikati Allah hufanya nini? Humfutia. Kila unaposwali kipindi halafu ukafanya makosa yale madogo madogo hapa katikati, halafu baadaye ukatekeleza faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia yale makosa, kwa sababu Mtume anasema ukifanya kosa fanya jema, yaani ukifanya kosa fanya zuri, lile zuri linafuta lile ovu. Ina maana ikiwa umefanya kosa na ukaswali, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako. Kwa hiyo Muislamu ambaye ataswali swala tano kwa siku tena kwa wakati, ina maana mtu kama huyu yale makosa yake, madhambi yake hufutiwa. Kuna watu ambao wataadhibiwa kwa swala zao. Kuna watu ambao wanaswali lakini wataadhibiwa kwa swala zao. Kweli mtu kama huyu anatekeleza faradhi kama hii, na inawezekana mtu kama huyu anaswali swala tano, lakini kule kuswali swala tano yeye mbele ya Allah akisimama ana adhabu. Na Allah anasema katika aya zake, anasema fawailun fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala Musallina, basi ole wao wenye kuswali, au adhabu kali ni ya wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahuna, ambao wao kwa swala zao sahuna, wanaghafilika nazo. Kuna watu ambao wanaghafilika na swala, wakati wanaposikia adhana wanajishughulisha na biashara zao, mpaka watu wanaswali wanatoka msikitini, ndio utamuona amekuja amefunga swala, anafanya nini? Anaswali. Utamuona mtu wakati wa swala umefika, yeye hata anapiga story, anazungumza. Wakati watu wanamaliza, utamuona anakuja. Hata hapa hapa msikitini kuna mfano tu, baadhi kila siku wao wanachelewa. Hapa ukiangalia hapa hapa, tutapiga mfano kwetu sisi, kuna watu ambao hii swala ambayo tunaswali kila siku wanakuja kuchelewa, na wakija wanafunga swala kule nyuma kule. Kuna baadhi siku wamecheleweshwa na kitu chochote, lakini kwa sababu gani? Wamejishughulisha na biashara zao, wamejishughulisha na mambo yao, wanakuja kuswali, lakini zile swala zao wao wenyewe wanazipuuza, kwa sababu ni wakati wa swala, ye anapuuza nini? Swala. Alladhina hum yuraun, ambao wanafanya ria, ambao wanajionyesha. Kuna watu ambao kwamba wanaposimama kwenye swala wataka watu wote wawaone. Haswali lillahi, lakini anaswali kwa sababu aonekaniwe. Yaani ile swala yake yeye anaswali, lakini ataka watu wamtazame mtu kama huyu. Na ndugu zangu Waislamu, yawezekana kitu kidogo ukapata dhambi na ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaadhibiwa. Tunapiga mfano wa nguo, hiyo nguo ambayo umevaa, yawezekana ukapata dhambi na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaadhibiwa. Hii nguo, hizi nguo ambazo kwamba tumevaa, yawezekana umevaa nguo lakini ukisimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ukaadhibiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umevaa nguo. Lengo la kuvaa nguo haukuvaa kwa sababu ni stara kwako, hapana. Umevaa kwa sababu mtaa wote waone mtu fulani amevaa nguo fulani. Kwa hiyo haukuvaa kwa ajili ya Allah, umevaa kwa sababu watu wakuone, waone mtu fulani amevaa nguo gani. Kwa hiyo unapofanya mambo kama haya utapata kilichoko kwa watu, lakini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hauna chochote. Lakini ukivaa nguo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yawezekana hata ile nguo ni sababu ya wewe kuingia wapi? Peponi, kwa sababu umevaa kwa ajili ya Allah. Ikiwa umevaa kwa ajili ya Allah, basi wewe unaandikiwa thawabu. Chochote ambacho Muislamu atakifanya kwa ajili ya Allah, ina maana mtu kama huyu kile kitu inakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wale ambao wataswali swala zao kwa uvivu, ambao wanaswali kwa ajili ya kujionyesha, ina maana hawa hawana kitu chochote, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala watakwenda kuadhibiwa. Kumbe wapo watu ambao hawa wana adhabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wanaoswali. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema kuwaelezea Waislamu, anasema kwamba wa'mur ahlaka bis-salati, na amrisha watu wako kuswali, wastabir alaiha, na wewe endelea kwa hayo. Wakati wewe utakapoamrisha watu, utakapoamrisha familia yako kuswali, umemwamrisha mke wako na umemwamrisha mtoto wako kuswali. Unapowaamrisha watu kuswali, na wewe ufanye nini? Uswali. Haiwezekani unawaamrisha watu wako pale nyumbani waswali na wewe iwe hauswali. Ikiwa unaamrisha watu kuswali na wewe hauswali, ina maana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala una adhabu. Na katika nyumba kiongozi ni baba. Unapomwamrisha mke wako kuswali, kwanza wewe mwenyewe umuonyeshe mke wako, licha ya kukuamrisha wewe, hata mimi hili jambo ni jukumu langu kuswali. Usipowaamrisha watu wako mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watakwenda kukushtaki. Watamwambia Allah, huyu Swali na wala hakutuelezea sisi juu ya swala, hakutuamrisha. Inakuwa lawama linabaki juu yako, na wewe yawezekana ukaadhibiwa kwa jambo kama hilo. Kwa hiyo unaposwali wewe, hakikisha mke wako na watoto wako wanaswali, kwa sababu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakwenda kuepushwa na moto, kwa sababu duniani umeswali na watu wako umewaamrisha kuswali. Katika masala ya swala, swala ya alfajiri na swala ya alasiri, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, an Abi Musa radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kutoka kwa Abi Musa amesema Mtume amesema, man salla albardaini dakhala aljanna, mwenye kuswali baridi mbili ameingia peponi. Masala ya ibada haswa tunaeleza thamani ya alfajiri na alasiri. Mwenye kuswali baridi mbili ameingia peponi. Yeyote Muislamu aina yote ambaye ataswali baridi mbili ameingia wapi? Peponi. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na al-Imam Bukhari na Muslim. Bukhari na Muslim ndio ambao wamepokea hadithi kama hii kuwaelezea watu. Wamesema Mtume amesema kwamba yeyote ambaye atakwenda kuswali baridi mbili. Abi Musa amepokea kwamba amesema Mtume amesema mwenye kuswali baridi mbili ameingia wapi? Peponi. Yeyote ambaye ataswali alfajiri na alasiri, huyo ameingia wapi? Peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika swala tano hakuna swala ambayo ina uzito kama swala ya alfajiri na swala ya alasiri. Sasa kuna watu wamekuja hapa lakini wamekuja kwa uvivu, kwa sababu wamelala. Sasa kule kuondoka wanakuja tena nende niache usingizi tena nenda. Yaani kuna baadhi pia hawakuja hata msikitini. Wako wapi? Nyumbani wanalala. Acha nilale, nitaswali baadaye. Inapofika alfajiri, mwadhini anaposema as-salatu khairun minan naum, yeye anasema an-naumu khairun minas salah. Yani hapa mwadhini anasema as-salatu khairun minan naum, swala ni bora kuliko kulala. Yeye anasema an-naumu khairun minas salah, usingizi ni bora kuliko swala. Kuna watu ambao wanatofautiana. Mwadhini hapa anatuelezea kwamba njoni mswali swala ya alfajiri, lakini yeye anamwambia endelea na kuswali. Hakuna swala ambayo ina uzito kama swala ya alfajiri. Na ndio maana wasiokuwa Waislamu kuna baadhi wanapigana pia iondolewe swala ya alfajiri na swala ya ishai. Wanasema mnatulia kelele kwa sababu wanataka kupumzika. Kwa hiyo wanataka swala ya alfajiri na swala ya alasiri zifanywe nini? Ya swala ya alfajiri hususan na swala ya ishai wanataka ifanywe nini? Lakini zitaondolewa na nani? Nani ambaye, nani fahali, nani mwanaume ambaye, ama nani msomi ambaye ataondoa alfajiri na alasiri ama ataondoa alfajiri na ishai? Ni nani atakayeondoa? Na hili swali ukiwauliza watu wote dunia yote hiyo, ukiuliza hakuna atakayejitokeza atasema mimi nitaondoa. Hata kama mtaondoa mambo yenu, lakini alfajiri haiwezi kaondoka. Kwa hiyo Mtume anasema mwenye kuswali baridi mbili ameingia peponi. Kama unaswali, fanya bidii wewe kuswali swala ya alfajiri. Tukiendelea kukimbilia kidogo wakati, wa an Jarir bin Abdullah al-Bajali radhiyallahu anhu qala kunna inda an-nabiy, tulikuwa mbele ya mtume mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallam. Anasema sisi tumekaa na mtume, yani tumekaa mbele ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanadhara ila al-qamari lailatal badri, mtume ameangalia mwezi usiku wa cheo. Mtume ikawa amenyanyua yale macho yake ameangalia mwezi, kawa anaangalia mwezi tu. Faqala, aliporegesha macho, faqala, mtume akasema, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kama namna mnavyo mtamuona Mola wenu, ama mtamwangalia Mola wenu kama namna mnavyoangalia huu mwezi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unapojenga kwenye fikra zako kwamba Allah yuko mbele yako, utakuwa na utulivu na utakuwa na unyenyekevu. Fikra zako zinakwambia Allah ako mbele, ile swala utaswali kwa umakinifu zaidi. Lakini ikiwa unaswali lakini wewe fikra zako zinakwambia Allah hayuko, ile swala utaswali kwa wasiwasi. Ni kama ambaye tu unachukua zoezi wewe, ni kama ambaye unafanya lile jambo kama mchezo. Lakini moyo wako unapokwambia kwamba Mola ako mbele yako, basi ile swala utaswali kwa adabu na utaswali kwa unyenyekevu mpaka umalize. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, mtamuona Mola wenu kama namna mnavyoona huu mwezi, mtamwangalia Mola wenu kama namna mnavyoangalia huu mwezi. Watu wa peponi, si watu wa duniani. La tulamuna fi ru'yatihi, haiwidhiki katika kumwona Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna uzito kumwona nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema kwamba fa in istata'tum an la tughlabu ala salati, ikiwa mtaweza kutoona uzito juu ya swala kabla tulu'i shamsi, kabla ya kuchomoza nini? Jua, kabla ya kuchomoza jua, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama jua, fafa'alu, basi fanyeni. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Muslim na Bukhari kwamba Mtume amesema ikiwa hamtoona uzito nyinyi kuswali alfajiri basi fanyeni, ama kuswali kwamba nyinyi hamtoona uzito kabla ya kuchomoza jua. Kabla ya kuchomoza jua anamaanisha kuswali nyinyi kabla jua halijafanya nini? Halijatokea. Na Adam, swala ya alfajiri mwisho wake inamalizika linapochomoza jua. Lile jua likitokea tu, watu wakiswali alfajiri, wewe angalia jua likichomoza tu, ujue alfajiri fanya nini? Imeondoka. Na mwenye kuswali alfajiri ameambiwa ni haramu kuswali baada ya alfajiri. Hakuna kuswali hata sunna, hakuna kuswali. Usiswali nini? Sunna, kama namna unavyofanya swala ya alasiri na swala ya magharibi. Lakini una swala ya alasiri baada ya kuswali watu hawaswali nini? Sunna. Na swala ya alfajiri baada ya kumaliza swala watu hawaswali sunna. Yeyote ambaye hajaswali anaweza kuswali kabla jua halijafanya nini? Halijatokea ama halijachomoza. Likichomoza alfajiri imetoka, na hakuna kuswali sunna mpaka jua lichomoze. Jua likitokea unaweza ukaswali sunna namna unavyotaka, hata kama ni sunna 1000 swali. Kwa hiyo Mtume anatuambia kama hatutoona uzito tuswali nini? Tuswali alfajiri kabla jua halijafanya nini? Halijachomoza, na kabla ya kuzama lile jua. Kabla ya kuzama anamaanisha Mtume alasiri. Muswali alasiri kabla jua halijafanya nini? Halijazama. Jua likizama alasiri mfanya nini? Imeondoka. Hakuna kuswali alasiri, ndio swali nini? Magharibi, kwa sababu jua limefanya nini? Limezama. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hapa nitakoma, natamani niendelee mpaka 11, lakini kuna watu ambao kidogo washaanza kunisema kwenye, si ndio ustadhi amalize ama tuendelee? Tuendelee.
Endelee. Endelea, tuendelee.
ومن الذين يستمعون القول فاتبعون حسنة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد.